Waandishi wa habari, nimewaita kwa ajili ya kuwapa taarifa za matukio mawili yaliyotokea katika mkoa wetu ambayo yamesababishwa na kunyesha kwa mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika mkoa wetu. Ni kwamba siku ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 7 za usiku huko maeneo ya kijiji cha Konde, kata ya Konde, tarafa ya Matombo, katika wilaya ya Morogoro vijijini ndani ya mkoa wa Morogoro, watu wanne wa familia moja walifariki dunia kwa kuangukiwa na ukuta wa nyumba. Majina ya wanafamilia hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Godfrey Augustine, huyu ana umri wa miaka 35, mkulima na mkazi wa kijiji cha Konde. Joyce Cloud, miaka 38, mkazi wa Konde. Mariana Godfrey, miaka 10, mwanafunzi wa shule ya msingi Konde, na Senorino Godfrey, huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 5. Watu hawa walifariki baada ya kudondokewa na ukuta wa nyumba yao wakati wamelala, kutokana na mvua ambazo zilikuwa zinaendelea kunyesha usiku huo. Sasa watu hao ambao ni wa familia moja, miili yao iliweza kufanyiwa uchunguzi na madaktari na tayari ndugu wa marehemu ameshakabidhiwa miili hiyo kwa ajili ya taratibu za mazishi. Lakini katika tukio lingine tena limejitokeza pia jana siku ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 8 za usiku huko katika kijiji cha kata ya Pemba, tarafa ya Mvomero, katika mkoa wa Morogoro, ambapo watu 7 wakiwepo watoto watano walifariki dunia kwa kusombwa na maji ya mvua. Watu hao waliofariki, wa kwanza anaitwa Peter Ferdinand, miaka 66, mkulima na mkazi wa kijiji cha Pemba. Wa pili ni Tumbo John, miaka 37, mkulima mkazi wa kijiji cha Pemba. Wa tatu ni Kauva Peter, miaka 35, mkazi wa kijiji cha Pemba. Wa nne ni Jack Tumbo, miaka 6, mkazi wa kijiji cha Pemba. Wa tano ni Kadudu Fikiri, miaka 9, mkazi wa kijiji cha Pemba. Wa sita ni Madi Fikiri, miaka 14, mkazi wa kijiji cha Pemba. Na wa saba ni Mtupe John, miaka 8, mkazi wa kijiji cha Pemba. Watu hao walifariki dunia kutokana na kusombwa na maji yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha maeneo ya milimani. Wao wanaishi kwenye tambarare na hivyo kusababisha maji mengi kuporomoka na kuingia kwenye nyumba zao wakati wamelala usiku wa manane. Katika tukio hilo pia mtoto mchanga wa kiume ambaye ni mtoto wa huyu marehemu ambaye anaitwa Kauva Peter, ambaye mtoto huyo bado alikuwa hajapewa jina, naye haonekani, alikuwa amelala pamoja na mzazi wake, haonekani. Tunadhani kwamba naye amesombwa na maji, lakini jitihada za kumtafuta zinaendelea kufanyika na tumetoa taarifa katika maeneo mbalimbali, kingo za mito inayopita kwenye maeneo, wananchi waangalie kama watabaini mwili wa mtu ambao umesombwa na maji, basi waweze kutoa taarifa, lakini alikuwa amelala na familia yake. Miili ya marehemu hao 7 ambayo imeweza kutambulika imefanyiwa uchunguzi na madaktari na tayari imeshakabidhiwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro, kwanza tunatoa pole kwa vifo hivi, lakini pia tunachukua nafasi hii kuwakumbusha wananchi wanaoishi hasa kwenye maeneo ambayo ni tambarare kuchukua tahadhari za kutosha, hasa kipindi hiki ambapo mvua zinaendelea kunyesha katika maeneo mengi ndani ya mkoa wa Morogoro. Lakini kwa upande mwingine tunatoa wito kwa wananchi ambao wanakaa kwenye nyumba ambazo si imara kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua, kwa sababu nyumba nyingine zinakuwa zimejengwa kwa tope au kwa matofali ya matope. Mvua zikinyesha sana, udongo ule na maji yanashika ule udongo na hivyo nyumba kuwa hatari. Wakague nyumba mara kwa mara, lakini pia tunatoa tahadhari iweze kuchukua.